Nipiga huko nyuma na shoka nikazuia huko nyuma nakoona kama jidonda.
Mm.
Nimezuia kwa sababu tulikuwa naona hivi vidole hivi.
Ah. Sawa sawa.
Alafu na hili tukio sio mara ya kwanza. Anafanya anachukua sheria mkononi yani kuadhibu watu tu bila, alafu sasa makosa tatizo sasa. Sheria si zipo kama mtu unamwona mwizi sio ampeleka polisi.
Mm.
Alafu na mwizi unamuua vipi peke yako mwizi bila kumshirikisha mtu yoyote? Si kwamba ni muuaji. Yaani wewe unampiga mtu peke yako.
Sasa ngoja kwanza. Wewe ili swala limekukuta ukiwa uko nje, sio kama ndani.
Nikiwa nje. Sio ndani. Huko ndani kwake blaza kuna mambo kibao utaingiaje hata wewe mwenyewe ukifikiria. Alafu mimi ule mtaa ni mwenyeji sasa. Sio kama na ugeni, yeye ndo mgeni. Kwa sababu ile mtaa yeye kakaja tu tuseme tukisema ana kama mwaka wa pili tu yani tukifanya hivyo haraka haraka yani. Ni mgeni yule mtaani kwamba alivyokuja sasa yeye akakuta vitu vya watu minazi kila kitu kaikuta pale pale. Utashangaa sasa yeye analeta ubabe kwenye mitaa ya watu.
Kwa hiyo maana wewe ulikuwa unapita.
Mimi nilikuwa napita nilikuwa naelekea pale Tanga Beach pale ilikuwa asubuhi asubuhi pale Tanga Beach kuna daraja la tengenezwa pale. Si Tanga Beach wapafahamu eh?
Ndio. Ndio napafahamu.
Kuna daraja la tengenezwa pale. Ile daraja ilikuwa ile kazi ilikuwa ataka asubuhi asubuhi.
Ndio. Mm.
Sasa mimi nikakatiza pande zile kule.
Mm.
Na ndo njia sasa ilikuwa atakampita hiyo njia kwa sababu ndo rahisi. Sasa nikakuta nazi sita. Alafu fence yake yeye ya wavu wa hizi sengenge hizi.
Mm.
Sasa mimi zile nazi nikaona zile ile mambo ikawa ananipiga makelele. Lakini sasa nishajua kwamba hapa yeye hahusiki na huku nje.
Mm.
Sio unajua blaza tena sisi watoto wa mtaani kwamba kitu kama kile siwezi kukiacha. Nazi sita eh.
Eh, ndio.
Alafu sio kwamba labda ni sehemu ambayo mtu yani kama vile mapoli mapoli tu.
Eh, ni sehemu ya kupita tu.
Ni sehemu tu alafu hii njia alafu minazi yenyewe iko hapa alafu hii ni fence yake. Umeona? Alafu fence ya wavu. Sasa ile mambo ikawa ananipigia kelele, mimi nikakuta zile nazi nikatia kwenye shati nikashika njia. Sijafika hata wapi nashangaa mtu huyo. Kaja akabeba shoka afu na kijana wa kazi kabeba nyundo.
Mm.
Ndo tukio hilo kazi akalianzisha sasa. Alipofika kule tulivyofika kule ndani kuna dada tu wa Kiarabu alimwambia sana usifanye hilo tukio hapa ndani kwangu.
Yule dada ya Kiarabu yupoje?
Dada tu sijui kama ni mwanamke wake tunavyojua sisi watoto wa mtaani.
Mwembamba?
Ni mwembamba ya.
Mweupe?
Alitoa kauli yake dada wa watu. Mimi si kwamba nanukuu kwa sababu si alizungumza.
Mm.
Akamwambia Hasani sijui tukio usifanye hapa ndani kwangu. Hasani akamwambia bwana usiniingilie. Umeona bwana? Alafu Hasani pale pale akatoa kauli akamwambia kijana wa kazi kalete kisu. Kwa hivyo alivyoenda kuleta kisu sasa kanikata hapo.
Kwani pale kuna hiyo nyumba ni ya huyo dada ya huyo dada ya Kiarabu au ni nyumba ya Mwakinyo?
Nyumba sio Mwakinyo sisi tunavyojua. Ndio maana nikwambia mtaule ni mwenyeji, ni kama naweza kukupa maelezo ambayo yamenyooka.
Mm.
Tunavyojua Hasani pale sio kwake wala sio kwao.
Mm. Mm.
Kama huyu mwanamke hajamuweka tunavyojua sisi, kama labda mwanamke alitakuwa labda yeye kamuweka, anaishi na yule mwanamke, lakini mwanamke ndio kwao.
Ah, okay.
Lakini hajaoana yani kwa sababu si wajua Hasani hajaoa au ni kwamba anaishi tu.
Eh, ndio.
Sasa yeye alipofika pale anavimba sasa. Yaani hatumii ustaa wake kwamba labda ustaa wangu nitumie hivi na watu. Ndio maana hata watu ukiangalia sana unaona watu pia wamemkataa. Sio tukio la kwanza ujue hili.
Sawa. Sasa basi ngoja nikwambie kitu. Hii issue sipo mahakamani.
Ishi kwa mahakamani.
Na tarehe ngapi ndo inafanyika?
Na tukiomba hapa ni tarehe 27 kesho kutwa.
Ah, okay, sawa. Haina neno. Mimi sijaletwa na hayo mambo yote kwa sababu ni mambo ya serikali haya. Huwezi ukaingilia sana, si unajua.
Ni kweli blaza hapo nakufahamu.
Ehe. Mimi nimeletwa kuja kukuona, kuja kukusalimia na kuja kukufanya uwe na furaha kwa sababu wewe ni binadamu na chengine sasa unakaa mtaa ambao unakaa mimi hapa.
Sasa.
Umeshasikia? Kwa hiyo nimeona kama kuja kukusalimia, lakini pole sana na Mwenyezi Mungu atakusimamia.
Poa blaza, nashukuru pia. Unaona sasa naona sasa hivi toka tukio hili limenipata sasa hivi ndo naanza kutuma tuma watu waje niombe msamaha hapa. Lakini mimi nikamwambia wale watu, nikamwambia sana alichonifanya, mimi siwezi kukubali msamaha wake. Labda ndugu zake waniombe msamaha, mimi naweza nikaitiki kihalali hasa, lakini sio yeye kwa sababu yeye alikuwa ananiua.
Mm.
Ndio maana nikakwambia hizo picha za tukio ukiziona wewe blaza, utajua kwamba ukweli mtu alikuwa afa huko. Mungu na mtume nitoke hapa mlangoni nife. Alikuwa hali yangu si nzuri. Niliomba maji kwenye gari ya Defender kwa sababu nagalagala kila nikigeuka hivi.
Mm.
Kwa sababu mwili umejaa sumu blaza. Haya mimi na binadamu nina nguvu gani?
Kweli.
Na ukiangalia mimi ni janja tu, pia sina tukio lolote mtaani.
Kweli.
Sasa hivi kidogo blaza na at least kidogo simuona vidonda vishaanza kufunga huko. Umeona? Sasa hivi vingine ndio hivi huko. Haya yote ni mambo unayoyaona. Kanifungulia mambo sita. Mambo sita.
Eh bwana, kikubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu kwa hapa alipofikia jamaa kidogo matibabu yanampa unafuu na anaonekana kwamba kidogo afadhali, lakini kusema kweli kama watu ambao wapo kwenye masuala ya ngumi, mtu ambaye linamgusa hili swala unatakiwa tumsupport. Kuna namba fulani ambazo atazitaja hapa na tutapeana namba, tutamsupport kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Alikuwa anatokaga kwenda kwenye kufanya shughuli zake na kusaidia familia yake, lakini sasa hivi kwa hapo alipofikia hawezi kutoka kwenda sehemu yote. Kwa hiyo nikupo naomba kwamba tumsaidie, yani tumsaidie na mambo yake yakae sawa.